Leo nitakufundisha dalili saba za mtu ambaye hawezi kutajirika kamwe endapo ataendelea kuwa na tabia hizi. Kuna makundi mengi ya watu wanaopenda kupewa maneno ya matumaini juu ya swala la elimu ya utajiri, lakini mtu yoyote mwenye dalili hizi saba, hata aombewe malaika washuke waanze kumwombea, hawezi kutajirika. Na dalili hizi usipuuze, kwa sababu dalili inaanza kwa udogo, inaenda kukua, kukua, inakomaa. Ikishakomaa inakuwa tabia, na kuifuta inakuwa shida. Ni mtu yote ambaye ni mvivu. Ukiona kama kujituma uwezi, mvivu, unapenda kuwategea watu, unapenda slope, masuala ya utajiri achana nayo, kwa sababu sio lugha yako. Utajiri hauongei kwa habari ya uvivu. Dalili ya nne, mtu yoyote ambaye anapenda shortcut kwenye maisha yake. Ukimkuta mtu ambaye anapenda shortcut, yani yeye kufuata njia iliyonyooka hataki, anaulizaga shortcut tu, hapa ujanja ujanja. Ndugu yangu, ujanja ujanja una mwisho wake. Dalili ya tano, dalili muhimu sana hii, usipuuze. Mtu yoyote ambaye anapenda kulaumu watu sana na kujijengea haki kwenye maisha ya watu wengine hawezi kuwa tajiri. Nitakutolea mfano. Utakuta mtu tangu ana miaka 10 analaumugi serikali tu. Kama serikali hii umeona haikupendezi, si uhamie nchi nyingine? Kwani watu ambao wanaishi South Africa na ni Watanzania wamepungukiwa nini? Aliona fursa za Tanzania hazimtoshi. Utakuta mtu tangu ana miaka 10 yeye analaumugi serikali, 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 serikali mpaka anafikisha miaka 50. Wakitoka kwenye serikali wanalaumu wazazi, wakitoka kwenye wazazi wanalaumu wakoloni. Unajua bwana, wakoloni walituibiaga madini yetu. Sawa, walikuibia madini yako, nenda kacheze mpira kwenye nchi yao, ulipo mshahara kama kina Mbappe, kama kina Samatta. Dalili ya sita ya mtu ambaye hawezi kuwa tajiri maisha yake yote ni mtu ambaye hajitumi, hana juhudi kwenye kazi yake. Biblia yenyewe inasema mtu yoyote mwenye juhudi siku moja ataketi na wafalme, lakini mtu asiyekuwa na juhudi ataketi na maskini. Yaani hajawahi kutokea mtu mwenye juhudi akaifanya kwa uweledi na maarifa asifanikiwe. Dalili ya saba na dalili ya mwisho ya mtu yote ambaye hawezi kuwa tajiri. Unajua kuna muda utajiri unaletwa na uwekezaji, hizo iwe kwenye biashara, iwe kwenye viwanda, iwe kwenye fursa yote ile ambayo inaweza kuingizia fedha. Mtu ambaye anafanya uwekezaji kwa kukurupuka pasipo kufanya research ya kutosha, kama hawezi kuwa tajiri. Yeye akisikia tu bwana biashara ya bajaji inalipa, kachukua mkopo benki, hajafanya research, kanunua bajaji sita. Anashindwa kulipa mkopo, marejesho yanamsumbua, anauza bajaji zote, bado anaendelea kukatwa mshahara. Mtu wa hivyo hawezi kuwa tajiri, hawezi kuwa tajiri. Na hizi ni dalili saba za mtu ambaye hawezi kuwa tajiri endapo ataendelea kuzikumbatia tabia hizi na hatochukua hatua ya kubadilika. Video inayofuata nitakuelekeza dalili saba za mtu ambaye hata kama sasa ni maskini lazima awe tajiri.
Naitwa Rev_yaziel. Kama bado haujasubscribe channel yetu nzuri kabisa ya YouTube, andika Rev_yaziel kisha bonyeza alama ya subscribe. Usisahau ku turn on alama ya kengele ili uweze kupata notification mara pale pindi tu Tunapoweza kutoa mafundisho yetu mazuri kabisa. Lakini kwa wale wanaotumia ukurasa wa TikTok, Instagram pamoja na Facebook, usiache kutufollow ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, posta zetu, matangazo yetu pamoja na mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. Mungu mbinguni akubariki zaidi. Usiache kulike, kushare, kucomment. Vile vile usiache kuwatumia ndugu, jamaa pamoja na marafiki jumbe hizi nzuri ambazo zinapandikiza maarifa kwenye akili ya mwanadamu, maarifa ambayo yatamfanya mtu asiweze kuangamia kamwe siku zote za maisha yake. Mungu mbinguni akubariki zaidi. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii.